Karibisha sana TCRA kwenye banda letu hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya 47. Karibuni sana. Hapa katika banda letu kuna mambo mbalimbali. Kama unavyojua, TCRA inasimamia mawasiliano, na katika mawasiliano kuna sekta ya utangazaji, kuna sekta ya posta na sekta ya simu pamoja na internet. Na kwa kuwa kazi ya mamlaka ya mawasiliano ni kutoa leseni kwa watoa huduma, lakini pia kusimamia masharti pamoja na matakwa ya leseni, na pia katika kusimamia ni inaendana moja kwa moja na kuangalia matakwa ya wateja, na ndio maana tuko hapa basi kuweza kuwaalika watu mbalimbali kuweza kufahamu, kuweza kujifahamu ni jinsi gani utaweza kutumia mifumo yetu kama unataka kuapply leseni mbalimbali. Kuna Tanzanite Portal ambayo kama unataka kutoa huduma mbalimbali unaweza ukaingia na ukaweza kupata leseni ambayo inaitaka. Lakini pia wale ambao wana malalamiko mbalimbali, kama unataka msaada, unataka maelezo kwa undani kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa, au labda kuna vitendo vya uhalifu, labda niseme sasa hivi kuna watu ambao wanapata meseji za kwamba nitumie muamala au umeshinda bahati nasibu, au labda mtu anakupigia simu akidai umtumie hela au utoe namba zako za nywila labda. Basi hapa unapata elimu ikiwa ni pamoja na kuwahamasisha watu kwamba endapo utapata meseji hizo au utapata matukio ya kihalifu, unatakiwa utume ujumbe mfupi kwenda kwenye namba 150 40. Kama ni mtu amekutumia meseji ambayo inakwambia umeshinda au anakwambia unaona kabisa ina meseji ya kitapeli, unatakiwa kuchukua ujumbe ule kuweka katika meseji yako alafu kuutuma kwenye namba 150 40, na ule ujumbe utafanyiwa kazi na yule mtu ambaye anasambaza hivyo vitendo vya kihalifu, ikiwa ni hizo message, basi anaweza akachukuliwa hatua za kisheria.
Lakini mkurugenzi, umelizungumza hilo la masuala ya kitapeli kuendelea kushamiri, na pamoja mwanzoni wakati laini za simu zinasajiliwa watu waliamini kabisa hiyo itakuwa inaondoa sasa changamoto hiyo, lakini bado utapeli huu umeendelea kujitokeza. Labda kuna kitu gani ambacho mnaweza mkakikazia hata jamii ya Tanzania ione sasa kweli pengine utapeli huu kwa njia ya simu unaenda kumalizika, maanake bado kila kukicha mambo yanaendelea vile vile?
Kinachofanyika kwa sababu wahalifu na wenyewe wanakuja kila siku na mbinu mpya, na tunacho himiza ni kutoa elimu kwa wananchi kwamba endapo kutakuwa kuna wimbi jipya limeibuka, basi wananchi waweze kufahamu na kutoa taarifa mapema, na pale ambapo taarifa zinafika basi zinafanyiwa kazi, na swala la kujaribu kupunguza au kuondoa kabisa vitendo hivi vya kihalifu katika mitandao.
Msimu huu wa Sabasaba, mwamko na mwitikio wake upoje mkurugenzi, kwa jinsi ambavyo unatizama, na sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, labda kuwapa sasa mwaliko rasmi watu kuweza kuwatembelea hapa?
Niseme mwamko ni mzuri sana na watu wengi kwa kweli wameweza kujitokeza kutoka sehemu mbalimbali za hapa Dar es Salaam pamoja na mikoani. Kuna watu ambao tumewapokea ambao wanataka kufungua vituo vya utangazaji vya redio. Tumepata watu mbalimbali, tumepata wananchi wa kawaida ambao wana malalamiko yao kuhusiana na huduma mbalimbali, na hapa malalamiko yao yameweza kutatuliwa. Na pia tumepata hata watu ambao wanataka kuwekeza, wanataka kujua na mimi nataka kuwekeza katika eneo hili labda la mawasiliano, ni nini kifanyike, basi wamekuwa wakipewa elimu na kupewa mwongozo. Kwa hiyo niseme tu mwitikio kwa kweli ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, na tunaendelea, na niwasihi tu wale ambao hawajafika katika maonyesho haya ya Sabasaba, bado sisi tupo, kesho wanaweza wakaja wakafika, na endapo watakuwa na vitu mbalimbali ambavyo wanahitaji kuweza kupata majibu kutoka mamlaka ya mawasiliano, Basi Mamlaka ya Mawasiliano iko hapa na inawakaribisha waweze kufika mahali hapa.